Wakati mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema Freeman Mbowe akitarajiwa kufikishwa mahakamani Agosti 4, 2021 jijini Dar es Salaam, viongozi wa chama hicho mkoani Tabora wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuliangalia swala la mwenyekiti wao kwa jicho la kipekee ili kuepusha makundi katika jamii. Hayo yamebainishwa leo Agosti 3, 2021 na mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Tabora Lucas Kiberenge, ambaye amesema macho na masikio ya Watanzania wengi hivi sasa yameelekea kwa Rais Samia.
Mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe bado ameshikiliwa na jeshi la polisi, na sisi kama viongozi wa chama na wanachama kwa ujumla nchi nzima tunaamini kabisa mwenyekiti wetu sio gaidi, na hili swala tunalilani vikali sana, na hata tunasema kwamba Mwenyezi Mungu katika hili tukio aweze kututangulia. Lakini jambo la msingi ni kumwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Yeye ni mama, anajua uchungu wa kila mtoto, na nina imani kabisa kwamba serikali hii ya Tanzania, yeye ni rais ambaye angeweza kujenga rekodi ya kwamba ni mama anayeweza kuongoza nchi hii. Sasa taifa hili lisiweze kuingia kwa misuko misuko kwa sababu ya makundi. Nimuombe Mheshimiwa Rais aliangalia jambo hili kwa kina sana, kuona kwamba mheshimiwa wetu mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Mbowe ana haki ya siasa kikatiba na ana haki ya kukiongoza chama hiki na kufanya vikao mbalimbali.
Katibu wa chama hicho mkoa wa Tabora Peter Kilomba amesema wanashirikiana na wananchi katika kukijenga chama na kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwani ni haki yao ya kimsingi.
Tunashirikiana na umma wa Tanzania wote kudai madai ya katiba mpya na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Jambo hili sisi kama mkoa wa Tabora linaendelea na nchi nzima kupitia chama chetu kushirikiana na Watanzania wote wanaohitaji haki na uhuru wa kujieleza, lakini kupata tume ya taifa ya uchaguzi ambayo itakuwa ndio sehemu ya suluhisho ili waweze kupata wawakilishi wao kwa mujibu wa katiba. Sasa tunasema kama mkoa wa Tabora kwamba sisi kama mkoa wa Tabora tumejipanga na programu yetu. Tumekuwa tukiendesha ziara za ndani ya chama kwa majimbo yote mkoa wa Tabora, tukihamasisha wanachama wetu katika zoezi la Chadema Digital ambao ni mfumo halali wa ndani ya chama wa kubadili kadi zetu za wanachama, lakini pia kuungana na Watanzania katika madai ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya.
Nao wanachama Abdul Rashidi na Agnes Malembeka wameeleza kuhusu umuhimu wa mwenyekiti wao wa taifa kufutiwa mashitaka.
Haiwezekani kiongozi kama yule akatuhumiwa kwa tuhuma ambazo yani hata mtoto mdogo anaona tu kwamba hili neno la kupangwa. Kwa hivyo tunaishauri serikali, mimi kama mwakilishi wa wanachama wenzangu, kwamba serikali iongee na vyombo vyake vya dola iweze kufuta shauri hilo kwa sababu alimuhusu kiongozi wetu.
Tunaomba aisikie kauli hii Mheshimiwa Rais popote alipo. Kina mama wa Tabora tunampigia magoti, tunamwomba msamaha, amwachie mwenyekiti wa chama, sababu ile kesi sio kesi inayomhusu mwenyekiti wetu. Tumesikitishwa vikali.